Ambayo yamejitokeza muda mfupi tangu tukutane katika kikao cha wadau wa pamba katika ofisi hii. Ninyi mnafahamu tulikutana na timu zote za wadau wa pamba ambao kikao hicho nilikiendesha mimi na niliwaambia kuna maeneo hayajakaa sawa na bado ninafuatilia. Naomba niwape taarifa kwamba kuna dawa zilizokusudiwa au viuadudu vilivyokusudia kuingia katika halmashauri zetu, lakini zimepitia kwenye mikono ya watu wabaya. Kwa taarifa nilizo nazo ambazo nimechukua wilaya mbili tu ambapo nimepeleka timu yangu niliyoiunda mimi kwenye ofisi yangu imenipa majibu ya kushangaza kwa muda mfupi. Tumegundua viuadudu 428 vilivyotakiwa viingie vijijini kwa wakulima vimeingia kwenye mawakala, kwenye maduka ya pembejeo, kinyume na taratibu na mwongozo na mpango uliokusudiwa. Kwa hiyo watuhumiwa 12 tayari wamepatikana katika wilaya mbili. Wilaya hizo ni wilaya ya Chato ambapo tumepata viuadudu 96, chupa 96. Lakini pia kwenye halmashauri ya Geita mji tumepata viuadudu 98 na kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita, Geita DC, tumepata 234 viuadudu. Watuhumiwa wote waliokamatwa, watuhumiwa namba 1 wako 12. Nimeagiza hawa watu wawekwe ndani na uchunguzi wa kina uendelee. Hii maana yake ni nini? Wananchi watalalamika kwamba pamba inakosa dawa, viuadudu havitoshi, mashambulizi wengine wanasema kwa mwaka huu ni makubwa, lakini sasa pia tumepata shida ya ziada. Hivi viuadudu vinakuja vimewekewa bei kidogo ya shilingi 2000 kwa chupa, lakini hivi tulivyovikamata kwenye maduka ya pembejeo vinauzwa chupa moja shilingi 7,000. Hii maana yake ni nini? Chupa moja inatengenezwa faida ya shilingi 5,000. Na hii ni sample ndogo imetumika. Hichi kikosi nimekipeleka sehemu ndogo mno, matukio madogo mno, na haka ni kamkoa kamoja katika mikoa yote inayolima pamba. Kama mdudu huyu amepenya kwenye mikoa yetu yote, tuna viuadudu ambavyo vimekuwa diverted kutoka kwenye direction sahihi kwenda kwenye mikono mibovu. Hii maana yake ni nini? Pamba zinaweza kuharibika kwa muda mfupi kwa sababu dawa zilizopelekwa katika sehemu kusudio hazikufika maeneo ambayo sio sahihi. Pili tuliowakamata ni watuhumiwa wa kwanza, lakini kwenye mnyororo kuna watuhumiwa wengine. Maagizo yangu kwa PCCB na vyombo vyote vya dola, tukamate mnyororo wote wa wahusika hawa. Hawa ni wahujumu uchumi, wanarudisha nyuma jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tunapata matokeo chanya kwa kilimo kikubwa cha pamba kwa mahali tulipofikia hapa. Ni imani yangu haki itaendelea kusimama na sheria itaendelea kushika mkondo wake juu ya wote waliohusika, ikiwemo na vile vikosi kazi katika vijiji ambavyo vinatoa dawa kwa mtu wa mwisho. Haya maeneo tayari yaliyoainishwa, ni imani yangu wahusika wote itabidi wakae pamoja na kujiridhisha kwamba hizi batch namba zilizokamatwa, nani alikuwa ni mnufaika wa maeneo gani, hata mmoja hatasalia. Kwa hiyo ni imani yangu hawa wote wakamatwe, wawekwe ndani, uchunguzi wa kina ufanyike kwa muda mfupi ili tujiridhishe. Tuko kwenye vita ya kumsaidia mkulima maisha yake yabadilike, lakini kuna wengine wanadidimiza jitihada za mkulima na jitihada za serikali ya awamu ya tano ya kujiridhisha kwamba pamba ya mkulima inafikia soko ikiwa salama. Sasa tusipoweka nguvu za haraka za pamoja, hizi pamba na mahitaji na matarajio ya mavuno yatakuwa yameingiliwa kwa muda mfupi na watu wasiokuwa sahihi. Lakini kama kiongozi wa serikali katika ngazi ya mkoa wa Geita, tutatumia nguvu kubwa kulinda haki ya mkulima na kulinda heshima ya serikali Katika maeneo yote hayo. Operation inaendelea, watakaokamatwa wote katika wilaya nyingine wataendelea kusimama katika mkondo wa sheria, itaendelea kusimama. Nimesema niliongelee hili mbele yenu viongozi.
Jina langu naitwa Tobias Ndaro na ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita. Maagizo aliyoyatoa mkuu wa mkoa kwenye hiki kikao ambacho tulikuwa pamoja na nyie waandishi wa habari, kumbuka agizo mojawapo ambalo alitoa ni kuhusu viuadudu, kwamba kuna watu 12 wamekamatwa. Ni kweli nalifahamu hilo, na ni kweli watu 12 wamekamatwa kwa sababu kuna operation ambayo inaendelea ambayo ni operation kati ya vyombo vya dola, kuna polisi, kuna TAKUKURU, kuna usalama na wataalamu kutoka bodi ya pamba. Kwa hiyo sitataja majina kwa sababu hiyo kazi inaendelea, lakini kimsingi ni kwamba viuadudu vilivyokamatwa tuna batch number. Hizi batch number ina maana kwamba ni dawa ambazo zimenunuliwa na serikali na zimenunuliwa na serikali kwa ajili ya kuwapelekea wakulima wa pamba. Na kama mnavyofahamu kwamba kuna tatizo la viuadudu, kuna tatizo la vidudu ambavyo vinashambulia mazao hasa pamba. Kwa hiyo serikali imetoa ruzuku, wamesubsidize, kwa maana kwamba badala ya mkulima kununua hiyo chupa kwa shilingi 5,000, 6,000 au 7,000, basi wanainunua tu kwa 2,000, kwa maana kwamba ndio waliokuwa na uwezo nayo. Na dawa hizi na taratibu zake. Baada ya kununua na serikali, kuna utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya kufikisha hizi dawa kwa watumiaji wa mwisho. Sasa kitendo cha kukuta hizi dawa kwenye maduka kama alivyosema mkuu wa mkoa, tena batch namba zile zile ambazo serikali imezinunua, ni kwamba zimechepushwa zile dawa. Kwa hiyo badala ya kufika kwa wakulima kule hazijafika. Sasa ziko wapi? Ziko madukani. Sasa hapa madhara yako ya namna gani? Madhara ni kwamba kuna wananchi wengi watashindwa kununua zile dawa kwa sababu gharama ambao wanaziuza kwenye maduka huko ni kubwa kuliko gharama ambayo ilikuwa imepangwa serikali na serikali ili wananchi waweze kuzinunua. Pili ni kwamba bei wanayonunuliwa ni kubwa. Lakini la mwisho na ambalo ni baya ni kwamba dawa hizi, kwa sababu kuna ruzuku ya serikali, ni kwamba baadaye serikali itawalipa wahusika ambao wamesambaza hizi dawa. Sasa serikali inakuja kulipa dawa ambazo zimeuzwa pia na zikuwafikia wananchi. Kwa hiyo sisi kama vyombo vinavyohusika, swala hili kwa kweli tumeshukulia kwa uzito mkubwa, na hivi tunavyoongea na nyie, vijana wako kwenye kazi, wanaendelea na kazi. Wamefanya hivyo Chato, wamefanya halmashauri ya mji, wamefanya halmashauri ya wilaya, na hivi tunavyoongea mpango ni kwenda kwenye wilaya zingine zilizobaki katika mkoa wa Geita.